Naam, karibu kwenye Himizo leo. Make sure umesubscribe. Semezana nami pale. Mimi ni Victor Mandala, ukipenda VMM. Wakati wa Himizo, subscribe, eh? Twende kwa pamoja. Naam, hujambo na karibu kwenye Himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu tuenende kwa kiduchu tu katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana sura yake ikiwa ni ya 6 mstari wa 31 na 32. John chapter 6 verse 31 and verse 32. Biblia inasema kwamba hapo wakamwambia, utafanya ishara gani ili tuuone tupate? Naam, ni verse 31 and 32 chapter 6, yes. Akasema kwamba naam, hapo utafanya ishara gani tupate kuamini, utafanya kitu gani? Wazee, okay, mstari wa 31. Sikiza kwa makini, tukianzia pale 31. Wazee wetu walikula mana kule jangwani, kama yasemavyo maandiko, aliwalisha mkate kutoka mbinguni. Mstari 32, Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, Mose hakuwapeni mkate kutoka mbinguni, Baba yangu ndiye awapaye nyinyi mkate wa kweli kutoka mbinguni. Naam, Biblia inaongea pale kuhusu wazee wenu katika mstari 31, wazee wetu walikula mana kule jangwani. Naongea kuhusu vile wazee walikula mana kule jangwani. Naam, na hapo ni katika kitabu cha Yohana. Tukirudi nyuma kidogo katika kitabu cha Kutoka, katika habari ya mana sasa ndio upate kuelewa. Tunarudi vitabu vingi kule nyuma, katika kitabu of course kwa Old Testament sasa, kitabu cha Kutoka sura 16 mstari wake wa 4, Biblia inasema kwamba ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mimi nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni kila siku. Watu watatoka na kukusanya chakula cha siku hiyo. Kwa njia hii nitawajaribu nione kama watazifuata sheria zangu au hawatazifuata. Naam, napoangalia pale anasema kwamba chenye kitafanyika Mungu atakuwa sasa. Hapo ndio ile maana tulikuwa naongeleshwa kuhusu katika kitabu cha Yohana. Sema kwamba alikuwa anasema kwamba nitawanyeshea mikate. Mikate toke. Angalia sasa hivi wakati uchumi ulivyo sasa hivi, alafu mikate ianze kunyesha tu kutoka mbinguni, na ni mikate ya siku hiyo. Na ndipo sasa mtu mmoja akasema kwamba mana ni nzuri, chakula cha mana, hiyo mikate ya kupewa ni kizuri, lakini shida ni kwamba kiko na limitations. Unasikia akisema pale kwamba chakula cha siku hiyo. Of course ilikuwa ni sheria, aone kama watafuata hizo sheria au la. Lakini napoangalia pale pia naona kwamba walikuwa wanapewa, unakula leo ukishiba, in case useme acha niwekeze kidogo, nifiche kidogo, nitakula mapema asubuhi. Ukiweka kidogo unapata kimeharibika. So ilikuwa ni chakula cha siku hiyo, kilikuwa na limitations zake, kilikuwa ni chakula ambacho huwezi chukua ukaweka kwa ajili ya the following day. Na ndiposa basi nikawa nahisi hivi kwamba chakula cha mana is not just enough. Na ndiposa basi utapata chakula cha mana ni chakula cha aina gani? Kitu ambacho unakula lakini kiko na limitations fulani. Wewe ambao unaishi kwa sababu ya kusaidiwa tu, ni kusaidiwa. Sasa inabidi uishi kulingana na vile na msaada vile ambavyo umekufikia. Sisemi kwamba ni dhambi, sisemi kwamba ni vibaya, lakini hairidhishi Mungu ufikie pale tu eti wewe ni mtu wa kusaidiwa, wewe ni waombaomba. Kwa hivyo ukiomba usipopewa, Ukipewa yes. Kwa hivyo usibakie, Mungu atamani ubakie pale. Maana hao wana wa Israeli, wale mababu zetu, Mungu hakutakia wabaki pale kwamba ni chakula cha maana cha leo tu. Yaani unaishi, ushaisikia mtu akisema from hand to mouth. Unafanya kazi, unapata chakula cha leo, unajipanga, kesho itajipanga kivyake. Okay, tunasema Victor ni maandiko, acha kesho jishughulikie. Lakini katika context hii ni kwamba si makusudi ya Mungu tu ishi from hand to mouth. Unapata, nakumbuka kuna kipindi fulani, hali ilikuwa si hali kitambo, nikiwa niko chuoni, ilikuwa ni wakati ambapo pesa ambazo zimepatikana, tule pesa ambapo nilikuwa naishi na ndugu yangu. Kwa hivyo akienda, mimi nikienda chuoni, yaenda hustle kidogo, ile kidogo amepata anakuja, we budget for that. Akipata ile amepata, tununue kaunga kidogo, tununue kamboga pale ka 5 bob na kanyanya, yani tununue kitu kidogo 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 ya siku hiyo, tunapika yote, tunamaliza, tunangojea. Na wakati huo sijui appetite ilikuwa excess, maana mnapika kwa sababu hujui the next meal itakuja saa ngapi, hujui.
Kwa hivyo mna budget, mna kila kitu, mnapima, mnapima, mnamaliza yote. Ikiwezekana, if possible, mnabakisha tu kafea ka kesho, fair. Hivyo basi mngoje pia kesho ijipange kivyake. Hivyo tu. Ni kama ni maisha, no, of course. Enduring on one side na pia enjoying. Ilikuwa ni maisha hivyo hivyo. Kwa hivyo hujui, ya kesho. Lakini najua Mungu, si makusudi ya Mungu uishi tu hivyo. Kwa kila wakati unaishi, of course inaweza kuwa ni imani ndio, lakini si kila wakati iwe hivyo. Hajakusudia, maana aliruhusu wale mababu zetu, wale wana wa Israeli wale wakae hivyo, lakini hakutaka iwe hivyo throughout. Na ndiposa basi akawa na what? Akawa amewapa ahadi ya nchi ya ahadi ambayo basi kuna tiririka asali na maziwa na kadhalika. Kwa hiyo basi akawa amewapa hiyo ahadi. Kisa na maana ni kwa sababu ilikuwa pitie jangwani ndio, wakapitia hayo ndio. In fact ukisoma pale unasikia ilikuwa na wajaribu waone kama watafuata sheria, lakini kando na hayo ilikuwa kwa jenga tu imani yao, alafu awapeleke katika nchi ya ahadi. Si makusudi ya Mungu uishi katika shida, si makusudi ya Mungu uishi katika kung'ang'ana. Kama wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya mateso, akafika mahali akaona haya tosha, wacha niwarudishe ni taifa langu, niwarudishe katika nchi niwapayo mimi. Alafu akawaambia kwamba nchi ambayo anawapeleka ni nchi ambayo inatiririka asali na maziwa na kadhalika. Kwa hivyo basi napoangalia pale najaribu kuona kwamba si makusudi ya Mungu ukwame katika hali hiyo, ni kupitia tu, si dhambi, ni kupitia tu, yafaa upitie, lakini haifai ukae hapo milele. Naongea na mtu ambaye umeishi na madeni all through. Naongea na mtu ambaye umeishi kuombaomba all through. Naongea na mtu ambaye umeishi kung'ang'ana, wewe ndio school fees ni shida. Naongea na mtu ambaye wewe ni mchungaji, lakini maneno ambayo watu wanakusema kwa plot, Ushuhuda upo kwa sababu ya kukosa hela. Ukosefu sometimes unaweza kuingiza kwa dhambi. Mungu atusaidie. Lakini basi napoangalia pale ni kwamba makusudi ya Mungu si ukae hapo milele, si kwamba ni dhambi na si kwamba haifai, lakini haifai ukae hapo milele. Wana wa Israeli walienda wakapitia pale, maana kitu ambacho unapata wakati uko jangwani, maana haifai ukae jangwani milele. Kitu ambacho unapata ukiwa jangwani ni kitu ambacho unakula kwa siku hiyo tu, maana ni ya siku hiyo tu. Ni wakati Mungu akupe hali ya kutulia, ni wakati Mungu akuelekeze kwa hali ya kutulia, yani you settle, uwe umetulia, Kama ni kujenga, umejenga una kwako. Kama ni gari, una gari la kwako. Kama ni hela, una hela za kwako. Iwe ni biashara, una biashara ya kwako. Yani si kuajiriwa tu 24/7. Kuajiriwa si vibaya. Kurent si vibaya, lakini isikuwe ni milele. Mungu ana kusudi. Maana maandiko pia anasema kwamba anatuinua toka kiwango kimoja hadi kingine. Ana makusudi ya kuinua step by step, step by step mpaka hatua ile ambaye amekusudia. Kwa hiyo pote pale usikate tamaa. Licha kwa umepitia katika hali hiyo, haifai ukae hapo muda mrefu, haifai ukae hapo milele. Hapana, kuna wakati Bwana anaenda kuondoa, kuna wakati Bwana anaenda kutoa pale. Kwa hivyo ni vema usikie sauti yake, ujue the appointed time ni ipi, alafu Bwana akuelekeze kwa njia zake. It is not okay just to receive manna ukiwa pale jangwani, but God is taking you to the promised land where there is more than enough. You know, unahitaji mahali ambapo uko na more than enough, uko na vitu ambapo basi unaweza ukasaidia. Utasaidiaje wajane? Utasaidiaje maskini? Utasaidiaje watoto mayatima wakati ambapo mwenyewe ni hand to mouth? Kwa hivyo tunahitaji tusonge hatua baada ya nyingine, ndiposa basi utoke kwa ile wenyeji ucall huwa anaita hand to mouth. Kwa hivyo Mungu akapate kuinua, mpendwa msikilizaji, ili utoke pale ambapo ni pa kubahatisha, wanasema, akupeleka katika level nyingine. Yeye ndiye wa kuinua. Kwa hivyo si masuala ya fedha tu, si masuala ya materials tu, lakini hata kiroho. Ufike mahali ulikuwa kila wakati unauliza mchungaji wako, hey, mchungaji, hey, nimeota hivi mchungaji. Fika mahali ambapo mwenyewe pia unaelewa Mungu anakupa na anakupa na ufunuo. Ni Mungu ambaye anaweza tuinua toka kiwango kimoja hadi kingine cha masuala ya kiroho na kadhalika. May that be our portion this morning in Jesus name. Amen. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu azidi kutenda wema asubuhi ya leo. Amen. Shalom and God bless you. Now, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vema zaidi tuzidi kusemezana. Kwa hivyo make sure number one, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, copy the link and share Alafu weka comment yako hapo chini, itakuwa vema. Wapo ungependa kuwasiliana nami kupitia kwa my personal mobile number, ungependa tusemezane, ungependa kunitumia ujumbe, kunitia moyo pia na kadhalika, vile Mungu atakuelekeza ni sawa. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. God bless you. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nirudie tena kwa Waswahili 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you, na usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe na Mungu akutende wema. VMM nawapenda sana. Katika yote, si makusudi ya Mungu uishi tu from hand to mouth all the time. Yani in short, si makusudi ya Mungu uishi jangwani muda wote, bali Mungu ana makusudi ya kupeleka kwa level moja hadi nyingine, kwa level nyingine hadi nyingine ya juu, kwa jina la Yesu Kristo. Naam, unapokaa pale, si makusudi ya Mungu ung'ang'ane tu, wewe ukae wewe ndio wa madeni, wewe ndio wa kulia tu kila wakati. Hamna, ni Mungu wa kuinua toka kiwango kimoja hadi kingine, kutoka mahala ambapo pa not enough to pahala pa more than enough, from not enough to more than enough, in Jesus name. Ni Mungu anayeinua. May that be my portion, may that be your portion this day, in Jesus name. Uinuliwe, tuinuliwe, tufikishwe katika hiyo level nyingine, ili tuweze kusaidia watu wengine. Tunakosa hiyo hatua ya kusaidia watu wengine, kusaidia maskini, kusaidia walio katika uhitaji, kutembelea wafungwa, wagonjwa na kadhalika. Kisa na maana ni hela. Usipokuwa na hela utasafiri aje kufika kwenye hospitali kutembelea wagonjwa? Usipokuwa na hela utamsaidiaje mjane? Kwa hiyo basi Mungu atusaidie tunapofika pale pamoja na ufunguke macho, usifike pa more than enough na pia ubaki me myself and I, unabaki kila kitu ni chako. Hapana. Unapofika pale pia jifunze kutumika vile ambavyo Mungu amekusudia, maana mara nyingi Mungu hututumia tu kama chombo, anakupa ili upitishe, usaidie wengine. Amen. May I be that instrument ya kutumika na Mungu, kwamba ananipa ili nami nisaidie wengine. May you become the one. May we, wale ambao tumekubali, tukubaliki kwamba Mungu atupe na tutumike kusaidia wengine ambao wako katika uhitaji, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. VMM, ukipenda Victor Mandala, subscribe alafu semezana nami. God bless you. May you be the one. Amen. Be ready to receive and be a blessing.